Shirika la Right to Play kwa kushirikiana na St. Justin wamelenga kuongeza kiwango cha usomaji kwa wanafunzi katika shule 30 kwa wilaya ya Tarime na Serengeti kwa wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Lea Kimaro ni afisa mradi kwa upande wa mkoa wa Mara, anazungumzia juu ya mradi huo.
Miradi hiyo, mmoja unaitwa Enhancing Quality and Inclusive Education au kwa kifupi EQUI, ambao unafanya kazi na shule 15 Serengeti na shule 15 Tarime, na lengo la mradi huu ni kuongeza au kuwezesha kuboresha kiwango cha usomaji kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la nne, kufuatia changamoto ambayo tumekuwa nayo kitaifa na katika mkoa wa Mara. Watoto wengi wanafika darasa la nne wakati wa mtihani ule wa mchujo wanakuwa bado hawajaweza kumudu stadi za kusoma, na hivyo kunakuwa na idadi kubwa ya watoto ambao wanarudia darasa. Lakini vile vile tuna mradi wa pili ambao unaitwa Save Her City, ambao ni extension, mradi wa extension kutoka kwenye ule wa EQUI. Mradi huu unalenga zaidi watoto wa kike wa darasa la 5 mpaka la 7, na huu ni mahususi kabisa kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa stadi za maisha, lakini vile vile kusaidiwa kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawasababisha kudondoka shuleni, tukizingatia uhalisia wa mazingira yetu, mila na desturi zetu. Watoto katika umri huo wanakuwa wamefika umri wa kupevuka na changamoto nyingi zinaanzia pale, haswa zile ambazo tumeziona hapa, ukeketaji na mambo mengine. Kwa hivyo tumeona ni vema tukawa na mradi ambao unaweza kugusa eneo hilo ili mwisho wa siku tupate mahudhurio mazuri, lakini ushiriki mzuri katika ujifunzaji na hatimaye watoto wale waweze pia kumaliza vizuri elimu yao ya msingi na kuendelea mbele.
Katika kuongeza ubunifu katika usomaji, pia wanaandaa tamasha lenye michezo mbalimbali ikiwemo ushindani katika usomaji.
Mimi ni Saida, ninasoma darasa la pili.
Siku moja Maringotela alikwenda na dada yake Meringoteli ng'ambo ya mto Ngwambalo kuoga na kuchota maji.
Mimi ni Saida, ninasoma darasa la pili. Tunasoma pamoja na watoto wa mahitaji maalum. Tunakaa na kufurahia pamoja.
Maringoteli alikwenda na dada yake Maringoteli ng'ambo ya mto Ngwambalo kuoga na kuchota maji.
Kwa mantiki ya siku ya leo, tunafanya tamasha kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuona ni kwa nini ni muhimu mtoto wa kike apate fursa ya elimu kama ambavyo iko kwa mtoto wa kiume, kwa sababu tumeona mifano mingi, lakini tuna uhakika kwamba mtoto wa kike akipata fursa ya kuelimika, hata kama hataendelea akawa profesa au vinginevyo, lakini anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujisimamia na kuendesha maisha yake, na hivyo tunakuwa na jamii ambayo iko stable, ambayo inaweza kujisimamia na kujiendesha. Lakini sambamba na hilo, tumeona tutumie fursa hii kufanya pia hamasa kwa jamii juu ya umuhimu wa usomaji, kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kuamini kwamba mtoto anajifunza tu au mtu anajifunza akiwa shuleni, lakini tuna fursa nyingi za kujifunza kusoma. Tunaamini kabisa kama mtoto kuanzia ngazi ya familia, kama atakuwa na uwezekano wa kupata vipeperushi, machapisho mbalimbali, uwezo wake wa kujifunza kusoma unakuwa mkubwa zaidi, tofauti na yule ambaye anakutana nayo shuleni tu. Kwa hiyo tumeona tutumie fursa hii sisi kama Right to Play na washirika wetu St. Justin, lakini pia na wadau wengine wote ambao wanafanya kazi katika wilaya ya Serengeti kushirikiana na sisi ili kwa ujumla leo tupate fursa ya kusoma kulingana na resources ambazo tunazo, lakini pia ambazo wadau wetu wamekuja nazo.
Pamoja na wadau wote wa elimu ambao wako hapa leo kwa kuandaa tukio hili ambalo kwa kweli mpaka kufikia hatua hii tunakiri kwamba ni tukio la kufana sana. Umuhimu wa matukio kama haya kwetu sisi watu wazima unaweza kuwa sio kama ulivyo kwa vijana wetu wadogo.
Tunajua faida ya matukio kama haya kwa vijana kwamba yanawasaidia kwanza kujenga mahusiano, pili kwa mambo ya afya ya kimwili, lakini pia hata katika elimu pia, kwa sababu vipaji hivi walivyo navyo vingine vipaji ambavyo taifa linavihitaji hasa kwa siku za usoni ambapo wao watakuwa ni watu wazima. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu nimeambiwa tu niseme machache, niseme kwamba vijana mlioko hapa mbele ambao mnataka kucheza mpira leo, sisi tunayo furaha kubwa sana kuwa pamoja nanyi na tunaamini ya kwamba mchezo huu mnaoenda kucheza leo, pamoja na kuwa ni ushindani ambao unajua baadaye anaweza akaibuka mshindi au pengine mkatoka sare, lakini pia ni sehemu ya kujenga mahusiano.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.